Naitwa Isaac Francis Ndengasu.
Ndio.
Kwa majina ya kiroho naitwa Isaac David Richard.
Amen.
Yeah. Mimi natanguliza kwa kusema namshukuru Mungu kwa kuletea nabii ambaye ni nabii wa kizazi hiki, na kupitia huyo nabii watu wengi tumebadilishwa. Mimi nilikuwa mmoja wao. Mimi kuna maisha nilikuwa ninaishi ambayo nilikuwa sifahamu. Nilienda kanisani lakini nikaona kanisa halinisaidii. Nikawa siendi tena, nikawa nimeachaga kwenda kabisa. Nikawa nafanya mambo yangu, naishi maisha yangu nayajua, nafanya mambo nayajua. Lakini kitu ambacho nilikuwa namwambiaga Mungu, nilikuwa nikimwambia kwamba aje anionyeshe kanisa lile ambalo nitakalo, ambalo yani roho yangu ndio imependa, ndio nitakaloenda. Lakini vinginevyo kanisani siendi. Kwa hiyo nikawa siendi, nafanya mambo yangu ya kidunia na kujua. Lakini kwenye YouTube nilikuwa nafuatilia sana hao watu wa makanisa. Nafuatilia, nafuatilia, lakini hawanivuti, nafuatilia lakini hawanivuti. Basi nikawa tu naenda hivyo hivyo. By the way, kwetu tuko vijana saba, tuko watoto saba. Mimi ndio first born. Na tuna msichana mmoja. So nikawa tu bado nipo. Sasa siku moja, kwanza ningependa kusema tunataka kumshukuru Mungu kwa kila changamoto tunayopitia au kwenye kila chochote tunachokipitia. Kwa sababu vitu vingine inaweza kuwa yeye ndo amevisababisha ili mtu ubadilike, ili mtu ufuate njia nyingine. So mimi usafiri wangu unakuwa ni wa bodaboda. Nafanya kazi mbali kidogo na sehemu ninayokaa, kwa hiyo lazima nitumie bodaboda, ndio inanirahisishia. So kuna kipindi kama mwezi wa 6 hapa mwaka jana, mwezi wa 6, mwezi wa 5, mwezi wa 6 hapa, nikawa nakutana na ajali za ajabu ajabu consecutive zinafuata. Nikipona, nikienda tu siku ya kwanza ya pili ninaumia tena. Nikajiambia hii, nikaanza kuona kama kuna shida. Sawa, mimi nimeanza kuendesha pikipiki hapa mjini tangu 2010. Sijaipata ajali hata siku moja. Sasa nashangaa juzi mwaka jana mwezi wa 5 wa 6 ndo na alafu ajali za vichochoroni, yani hizi sio njia za lami, njia za kawaida. Nikaanza kuwa na kitu kinanisumbua kichwani. Sasa nimeshaumia mguu, siwezi kutembea, siwezi kwenda kazini. Nikawa niko nyumbani. Nikiwa nyumbani huwaga napenda YouTube, kuingia YouTube. Nikawa naingia ingia naangalia angalia watu wa Mungu, watu wa Mungu. Kwa bahati nzuri kipindi hicho mimi huwaga familia yangu huwaga inaishi mkoani na mimi nakaa hapa Dar. Kwa hiyo mara nyingi kipindi cha likizo, akiwa likizo, mtoto akiwa likizo ndo huwaga wanarudi wanakuja hapa tu. Kipindi hicho sasa familia yangu ilikuwa imekuja hapa juu hapa Dar es Salaam, watoto walikuwa likizo. Nilipokuja tukawa tunapiga piga story, naye alikuwa na matatizo yake. Sasa amezunguka sana hospitali. Alikuwa na shida ya kiuno, lakini akipimwa shida haionekani. Sasa mpaka akawa ameenda Mloganzila wakamfanyia kitu kinaitwa MRI sijui, wakamwambia atakuwa afanyie operation ya uti wa mgongo, kitu kama hicho. Mimi nikamwambia, mimi nilivyosikia sikia kwa watu wanavyosemaga mtu akifanyia operation ni sio nzuri. Kwa hiyo mimi nikakataa, nikamwambia hamna kwenda. Hapa inabidi uende maombi. Sasa akaniambia mimi naenda maombi wapi? Nikamwambia sijui, lakini tutaangalia tuko kwenda maombi. Sasa siku hiyo nimekaa sitting naangalia angalia YouTube hivi, nimeangalia kuna maprofeti wa nje kidogo nilikuwa naangalia angalia. Nikawa nimemwambia kabisa, nikamwambia hivi mbona Tanzania kama sijui kusikia kama kuna maprofeti manabii, mbona hakuna? So katika ile ku browse browse hivi sijaona. Yaani sijaona. Mimi waga nilikuwa napenda kufuatilia Chidi Benz sana. Yaani vitu anavyoongea, sio muziki yake, vitu anavyoongea. By the way, mimi muziki niliyokuwa napenda, nilikuwa napenda gospel sana, sana. Na reggae. Sikuwa napenda nyimbo zingine. Nilikuwa naongea ukweli. Nilikuwa na kama reggae nilikuwa nazo kama GB 15. Reggae na gospel. Yaani ulikuwa kufungua nani? Ukifungua laptop yangu au hard disk nazo. Ni reggae, gospel. Hata wadogo zangu wote wanajua, walikuwa wanashangaga. Na mimi nilikuwa alafu reggae nilizokuwa napendaga, nilikuwa napendaga zile reggae za gospel zile. Yaani zilikuwa zinanibebaga sana. Sawa. Anyway, Hiyo tulikuwa by the way. So alivyokuwa na hiyo hayo matatizo, nikawa nimemgogo Chidi Benz. Nikampata kweli, nilipompata pale naanza kumwangalia hivi. Nikaona hapa chini yake. Nikamwambia mbona kama hapa kuna nabii wa Tanzania hapa. Nikafungua. Sasa tukaanza kumsikiliza. Hiyo kitu ikanitouch sana. Sasa mahali ambapo ilifanya mpaka nikalia. Nikajiona mimi useless hapa duniani.
Ulilia machozi.
Machozi kabisa nililia.
Wewe.
Mbele ya wife yangu mpaka nikajiona mimi ni mwanaume kweli. Basi. Anyway, ile kweli iliniliza. Nilifika pale mahali alifika akasema alimuona Bwana Yesu akiwa amevaa lile taji.
Ndio.
Akamwambia ile taji sija yaani si alisema taji sijakuvalia kitu kama hicho. Akasema nenda kawaambie watu wangu wafanye kazi zake. Unaona? Hiyo yani ilinigusa. Nikakaa hivi nikasema hivi hapa duniani tunafanya nini? Sasa nikiangalia hicho kipindi alirekodi si muda mrefu yani. Ilikuwa si mwezi wa 5 kitu kama hicho. Akaniambia kumbe hii kitu ni ya juzi. Kwa hiyo ina maana hapo akasema narudi kuja kuchukua sio kanisa langu. Nikasema kwa hiyo ina maana akirudi hapa mimi siendi. Unaona? Na mimi pamoja na kufanya uhuni wangu wote nilikuwa nikitoka kwenye manani yangu, mavanga vanga yangu kwa usiku nikirudi. Nikilala, wife alikuwa ananiambia tusali, naambia usali kivyako, maana ulizaliwa kivyako. Sidanganyi, yuko hapa ananisikia. Naambia wewe sali kivyako, mimi kivyako, mimi sisali mimi. Lakini mimi nilikuwa nikiingia kwenye kitanda hivi nikijifunika, naambia Mungu nikumbuke. Kweli kabisa sidanganyi. Naongea mbele hii madhabahu hapa, naongea mbele madhabahu, hii madhabahu inanisikia. Nilikuwa naomba unikumbuke kwenye ufalme wako. Nilikuwa naomba kabisa. Sasa niliposikia sasa ile ya kwamba nakuja kuchukua kanisa langu, nikasema na mimi vile nilivyo hapa, hapa siendi mahali. Unaona? Nikasema hapa itabidi hapa nibadilike sasa. Lakini sasa ile sasa gia ya kuja hapa nikawa kasema, lakini unajua shetani, ndio maana baba yetu anapenda kusema the devil is a liar. Shetani ni mwongo kweli. Yaani nimesikiza vile vitu vyote vimenigusa, nikifikiria kuja hapa, sema wale matapeli hao. Unaona? So na kipindi hicho sasa wife bado anaumwa. Nikamwambia lakini kuna huyo nabii, wewe unaonaje kama ukienda hapo? Akaniambia basi twende. Nikamwambia huko nimesifiki.
Kwa wewe ulikuwa unamwambia mke wako aje, lakini wewe ulikuwa hutaki kwenda.
Aje ili aombewe.
Ila ulilia.
Nililia.
Haya. Ndio.
Akaniambia twende, nikamwambia mimi siendi, kama ni nauli nitakupa, taenda. Akaniambia sasa nitafika fikaje huko? Nikamwambia si umeona kuna namba za simu ziko pale.
Ndio.
Wewe piga hizi namba. In fact alimpigia ndugu Emmanuel pale, alimpigia.
Ndio, ndio.
Akawa amemuelekeza, akawa amekuja. Kipindi hicho mko wachache.
Ndio.
Akawa amekuja hapa, naye alikuwa na uoga uoga fulani, unajua kama kanisa ya kinani tulikuwa tujazoeaga. Kwa hiyo akawa amefika hapa. Tulikuwa kidini zaidi. Maana alikuwa ukiangalia hapa hata shule watu mambo alikuwa anaendelea hapa.
Ndio.
Watu pale lakini wanavovaa vaa hivi vipi? Unaweza yani kujaji mtu yani, unajua? Anasema hapa kweli hapa pana kitu. Lakini anyway, basi akawa amefika, alifika nani, ibada ikaendelea endelea pale. Baadaye akaniambia aliombewa na Apostle alimwombea Apostle Brian, alimwombea. Baadaye akawa amerudi sasa, akaambiwa aje awe anahudhuria hivi vipindi vya kwa Jumanne, Juma ngapi nini.
Ndio. Ndio.
Akaja amefika, akaniambia nilifika kwenye ile kanisa lakini kama huna moyo pale huwezi kukaa. Nikamwambia kwa nini? Sema pale sijui, lakini basi ene ikapita hiyo. Sasa bahati mbaya nzuri hakuweza kuja tena kwa sababu shule zilikuwa zinaenda kufunguliwa, kwa hiyo wakawa wamerudi. Lakini maumivu anayo bado.
Ndio.
Nikaa kule kidogo, kaza ninapoona naona kama yale maumivu yanapotea potea hivi, unaona? Nikamwambia ndio uponyaji huu unapokea sasa, unaona? Basi. Tuenda hivyo mpaka ikaja ikaisha, yani tujui vile yalivyoisha, unajua? Mimi bado sijaja hapa.
Maumivu yakaisha yote kabisa.
Yakaishaga yote. Sasa nikamwambia si unaona? Kwa sababu mara ya mwisho aliendaga akafanywe operation. Ni kama nafikiri Mungu alikuwa anazuia huko Mloganzila.
Ndio.
Alienda madaktari yani wakawa kama confused. Anaambiwa sio nenda chumba hiki, akienda hiki anaambiwa hivi. Ule nani akasema hebu toka nje kwanza niangalie picha yako. Anakaa baadaye akamwambia wewe chukua bwana rudi nyumbani. Amekaa siku nzima na hajafanywa chochote yani. Sasa alipoenda mara ya pili pale walimpatia dozi, kama unafahamu kuna vile vinavyoitwa visado kimejaa madawa mekundu mekundu nini.
Ndio. Ndio.
Okay, cheki hivi. Nikamwambia hizi unakuambia kitu hizi. Hizi ukimeza ukimaliza na unakufa. Nimwambia hivyo.
Akaniambia sasa nifanyeje? Nikamwambia hebu leta nikuonyeshe, nikazichukua hivi. Nilienda nikazitupa kwenye nani? Kwenye shimo la takataka zote. Unaona? Basi anyway ndio akaendelea hivyo.
Kwa akawa amerudi Moshi sasa.
Akawa amerudi Moshi.
Ndio.
Mimi nikaendelea kukaa na tafakari, nikawa namfuatilia sana. Namfuatilia, nasikia kweli nimebarikiwa, lakini kuja hapa hapana, hapa hapana.
Vita nyingine.
Sababu kabla, in fact kabla hata sijaja hapa nilipokuwa, maana kuna mahali nilifika sijui nini kilinigusa, sielewi. Nilikuwa naangalia tu hizi YouTube za manabii za manabii. Kuna nabii fulani nilikuwa napenda kumwangalia wa India. Anaitwa Prophet Sadhu Suda Selvaraj kama mnamfahamu. Kwa namshika sana nikimsikiliza ananibeba kweli yani, ananibeba. Siku moja nikasema sasa huku mnakosali sisiendi. Kwa sababu mimi kilichokuwa kinanikwaza ni kwamba nilikuwa ndio naenda, sawa naenda na nani, lakini nikitoka pale yani nakuwa confused zaidi yani. Sababu gani? Wewe unaenda pale kwanza watu wamenuna. Ukimwangalia yeye mwenyewe anaongoza amenuna. Akipeleka misa anapeleka kama anakimbiza. Sasa unashangaa hii ni nini?
Kwa wewe kununa kulikusumbua sana.
Sasa watu sasa mimi najua watu wakiwa kwa Mungu, wakiwa kwa Yesu wana furaha. Mtu unaweza kumsalimia na kuangalia tu hivi. Misa ndio imetoka yani.
Subiri kwanza. Mwana wa Mungu, kununa kwako kutamfukuza mtu. Haleluya. Wewe unatabasamu. Lakini unatabasamu in excellence. Sawa? Amen. Karibu.
So yeah, basi.
Tumalize. Ndio.
Nikasema si kanisani siendi kwa sababu sioni kiroho, sioni kama nafanya chochote yani. Ni kama najidanganya.
Ndio.
Nitaenda tu labda kutoa sadaka ni, lakini maisha yanaendelea kawaida. Afu hata ubadiliki, hata wale watu walioko kule ukikutana nao mtaani mienendo yao, na wengine ni viongozi mienendo yao, nikaona bora niishi hivyo hivyo, hakuna haja kuna nini.
Ndio. Kwa ukafanya nini sasa baada ya hapo?
Sasa hapo nikiwa naangalia zile nani hizo za YouTube hivi.
Ndio.
Nikasema sasa mimi kanisani siendi na mimi najiokolesha mwenyewe. Nikajiambia hivyo hivyo, najiokolesha mwenyewe na kanisa yangu nitakuwa nikifanyia yani ndani yani. So nikapata channel ambayo inaitwa Hope International Channel. Ilikuwa inafundishaga sana ile. Ya kama si ya Kisabato kama sijakosea. Hope Channel International kitu kama hicho, ya Marekani ile, yani ya Marekani.
Ndio.
So ilikuwa nikisikiliza yale mafundisho anavyofundisha siku za mwisho nini. Yaani nikisikiaga mambo hayo nakuwa siko comfortable kabisa. Basi nikawa nimeishi maisha yani kama perfect yani mpaka nikajiona mambo yote nilikuwa nafanya nikayaacha kabisa. Nikajikuta nimeacha. Lakini church siendi. Wife alikuwa anaendaga ananibembeleza tu, ananiambia wewe nenda bwana. Ulizaliwa kivyako, utahukumiwa kivyako na mimi kivyangu. Kwa namwambiaga hivyo kabisa, anafahamu. Ndio nikaenda hivyo. Sikafika mahali sijui nikaja kukutana na rafiki yangu mmoja. Tukapita sehemu hivi. Akaniambia bwana mimi sio tena mkiwa na marafiki mmeenda sehemu, mambo mimi nisha nini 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 nini, baadaye story story story. Akaniambia kamoja tu bwana. Ndio nikafungulia bomba mazima. Kwa hiyo nikapotea tena, nikapotea kabisa. So after hapo ndio kuja huku nini? Nani shemeji yangu ambaye ni mke wa mdogo wangu. Sasa sisi wanaume tuko 6, mwanamke ni mmoja.
Ndio.
Kwa hiyo wote wengine wanaume. Sasa mke yake naye akapata shida kama ya namna hiyo hiyo.
Ndio.
Mimi nikamwambia hiyo usihangaike, ni mapepo hayo. Nilimwambia tu hivyo. Nikamwambia bwana kuna nabii. Naona nikamwambia kuna nabii, unaamini? Akaniambia naamini lakini bwana twende hospitali, twende hospitali. Nikamwambia sasa nikwambie kitu. Nikamwambia mimi sijaenda huko, lakini utazunguka hospitali zote, mwisho wa siku utakuja hapa. Nilimwambia hivyo kabisa.
Ulimwambia atazunguka hospitali zote.
Nikamwambia lakini mwisho utarudi hapa, utakuja hapa kuombewa hapa.
Aha.
Akakataa. Akawa anafanya kisirisiri, alikuta ametumia karibu milioni 2 hivi na bado hajapata suluhisho. Akaniambia sasa mimi naona arudi nyumbani kwao kwa familia. Nikamwambia kwa hiyo anarudi kwao kwa wazazi wake ndio madaktari au unataka kumaanisha nini? Naona. Nikamwambia unataka kumpeleka kwenye nguvu za giza. Nikamwambia ukimpeleka huko na wewe umeishia huko. Naona. Akanani basi kipindi hicho in fact nilikuwa nimeenda mkoa. Yaani tunaongea kwenye simu. Sasa hiyo siku akaniambia bwana, wewe niende kwa huyo jamaa unaniambia bwana.
Ndio.
Wakawa wamekujaga bwana. Kuja hapa kuombewa, akawa amelipuka. Akalipuka. In fact ilimshikaga muda mrefu sana. Alikaa hapa sana muda. After kupona akaja akawa vizuri, akaja akatoa na ushuhuda nini.
Kwa lile tatizo likaondoka.
Lilishaga yeye, anaishi Dodoma.
Ila wewe haujawahi kufika.
Mimi sijafika. Sasa siku moja Unajua sijui nini Mungu nadhani alikuwa anasema mimi sijui. Mdogo wangu ananifuata mimi.
Ndio. Ndio.
Alikuwa ni yuko vizuri, alikuwa vizuri sana financially nini, alikuwa na shida kabisa.
Ndio.
Na alikuwa na biashara kubwa tu, ameajiriwa of course ndio. Na lakini alikuwa na biashara. So ile biashara ikaanza kuwa inakufa tu. Yaani inakufa ile kwa mazingira ambayo hayaeleweki. Nikamwambia hapa kuna shida hapa. Akawa anakataa. Maana nilikuwa namtembelea rafiki yangu, yani ndugu yangu, lakini yani katika mandugu ninao ule ni zaidi ya rafiki yani.
Ndio.
Nilikuwa tunapendana sana yani. Tunapendana sana. So biashara yake ikawa inaanza kupata shida, akaanza kupata mavitu ya ajabu ajabu tu yanamtokea nini. Yaani kama mama mikosi tunaona hela tu inaisha. Mwisho wa siku nikamwambia sasa kunaelekea unaenda kufa. Nilimwambia hivyo kabisa, akaniambia sasa kwa hiyo nifanyaje? Nikamwambia bwana nimeenda huko kwetu tunasali, nikamwambia njoo kwa nabii. Nikamwambia nabii?
Ulikuwa umeshakuja sasa?
Mimi sijafika mimi. Mimi sijafika. Mimi sijafika. Sijafika kabisa, sijafika. Nikamwambia kwa nabii. Nikamwambia ukiendelea hivi utakufa. Nenda kwa nabii. So sababu sasa hiyo siku namwambia hivyo akawa hiyo siku namwambia hivyo akaniambia sasa inawezekana kwa sababu kuna jamaa nilishare naye hii mambo akanipeleka kwa kanisa fulani, iko sehemu fulani, sitaji hiyo sehemu. Iko sehemu fulani, sitaji, iko sehemu fulani.
Ustadi.
Tulipofika pale getini, kiingilio ni mafuta unanunua 1000. Nikamwambia mafuta. Nikamwambia hapo mwanangu, nikamwambia hapo kuna convent tunaenda kuingia bila kujua. Unaona? Akaniambia mimi niliingia lakini sikuchukua mafuta. Sikuchukua, nilikuwa na Bible yangu. Kwa hiyo nilipoenda akakuta kanisa, ile kanisa ni la gorofa anavodai la gorofa. Kwa hiyo alipoenda hivi amekaa watu kila mtu na mafuta. Kwa hiyo yule mtumishi alipoingia tu kanisani hivi, advertiser alifanya eti mkono hivi, watu wote chini, lakini yeye hakuanguka. Yeye aliinua Bible yake juu hakuanguka. Alivyoniambia lakini akaniambia nilipotoka hapo nikakwanza nikawa niko confused. Akaniambia usiku niliota ndoto za ajabu, yani sijui kutaka ndoto kama hizo. Nikamwambia ndoto ina gani? Akaniambia bwana niliota bwana niko uchi, afu niko na watu, afu mimi ndio kiongozi wao, afu nimebeba kitu kama mshale. Nikamwambia wewe ulikuwa unachukuliwa msukule. Akaniambia sasa kuna baadhi ya nani nilisikia prophet akisema, nikamwambia wewe ni msukule wewe. Nikamwambia sasa wewe
Ngoja, wewe ulisikia prophet alisema?
kwenye nani hizi zake na nani. Nikamwambia sasa wewe, yani ukichelewa hivyo umekufa. Maana alianza kuniambia nasikia kama kichwa kinauma. Nikamwambia sasa ndio hapo sasa unaenda kuchapa kofi tu wewe umeenda. Basi. So nilipomwambia hivyo, na yeye alikuwa kweli mgumu wa kuja kwa makanisa ya kinani ya nani.
Ndio. Ndio.
Kumbe kesho yake ilikuwa ni siku nadhani ya Alhamisi kama sijakosea.
Ndio. Ndio.
Kulikuwa na masomo ya kufundisha mambo ya ndoto. Kwa hiyo alipokuja tu exact akakutana na somo ama masomo ya ndoto.
Ndio.
So Prophet naye akagusia mambo kama yale, akakuta ni kama yeye na kumbe alikuja akaokoka alafu hakuniambia. Unaona? Unaona?
Kwa alikuja alafu akusema amekuja.
Hakusema amekuja na akaokoka. Sababu aliona kumbe hapa nakufa hapa. Akaokoka hiyo siku nadhani. So hajaniambia chochote. Mimi shemeji yangu alikuja shemeji alikuwa anaishi mahali nakoishi. Akaja akaniambia wewe unaweza kuamini fulani amekuja na nani? Nikasema wapi unasema yule jamaa na ugumu wake wote. Akaniambia nikamwambia kweli Yesu anafanya. Sababu maombi yangu nilikuwa nafanya pamoja nilikuwa sieni. Mimi sijui nini, sijui kwa nini. Maombi yangu niliyokuwa nikifanyaga, nilikuwa namuomba Mungu ndugu zangu wote warudi kwa Yesu. Lakini mimi sijui kama nilikuwa nimerudi au sijarudi, lakini nilikuwa siendi kanisani. Unaona?
Ndio.
Basi. So mimi nikawa sijamuuliza, sijamwambia maana hakuniambia. Sikumuuliza sababu hakuniambia. So na mimi hiyo siku fulani hivi nimetoka zangu, nilikuwa nimetoka kazini night.
Ndio.
Nikarudi nyumbani nikalala. Ilipofika ile saa 9 hivi, nikajiambia huyu jamaa namwangalia kila siku. Kwa nini nisiende na mimi? Nikamwambia shemeji, leo unaenda kwenye vipindi? Akaniambia eh. Nikamwambia twende leo nikupeleke. Unajua aliniambiaje? Aliniambia afadhali okay, leo siku yako imefika. Unaona? Akaniambia wewe ni mchungaji. Kwa hiyo ulitanguliza kondoo wako akaenda kula majani kwanza. Sasa wewe leo ndio unataka kuangalia au kondoo wako alikuwa anakula majani gani mazuri au sio? Karibu bwana twende. Nikawa nimekuja. Nakuja kila jambo, hapa kutakuwa na shida, kutakuwa. Nikaja, nilikaa kule nyuma kule kabisa, nyuma kule.
Mwisho.
Nisionekane, maana niliona hapa sitaki darubini zinikamate basi. Akaa hapo.
Usionekane.
Nisionekane na prophet, nisiitwe mbele yani. Sasa nilijua the moment ataniita, kwa sababu jana yake vitu nilivyofanya usiku nani, yani ngoja niongee tu kweli. Hiyo siku nadhani ilikuwa ndio labda Mungu alikuwa ananiambia Bwana afanye kwa mara ya mwisho. Nilikunywa pombe, unajua? Mix, yani nilimix. Mimi naongea tu kweli. Naongea kama ushuhuda, sio kama kuna nini kuchekesha tu. Nilikunywa pombe nyingine kama mpaka saa 5 hivi, yani nilimix aina ma spirit manini. Lakini nikajiambia why am I doing this? Nikajiambia hivi, nikamwaga, nilipoona nini? Nikamwaga, nikarudi zangu nyumbani. So hiyo siku nakuja nasema hapa huyu jamaa na scan watu watakuwa wameshaniona bana hapa. Alafu nakuja kuaibika mbele za watu.
Ikawaje sasa?
Nimekaa kule nyuma kule. Watu walikuwa sio wengi.
Ndio.
Akawa ameingia. Siku hiyo nimeingia hivi nilimwona Prophet nani? Brighton alikuwa anapiga piga na vanish sijui kitu kama rangi vanish kitu kama hicho.
Ndio. Ndio.
Angalia tu. Na mzee Lewis alikuwa amepanda juu hivi anarekebisha rekebisha sijui nini pale. Kawa tunakaa naangalia hivi, Prophet naye alikuwa amekaa kwenye kiti sio kilikuwa hapa. Nikamwangalia, nasema oh, huyu jamaa ndio huyu kweli huyu. Angalia, nikasema Mungu kweli ana mambo yake, lakini yeye alikuwa nimsikie. Sasa tujakaa vizuri. Akasema watu mlioko huko nyuma sogea mjaze viti vya mbele. Nikajiambia sasa hapa sasa mbona imekuwa hatari hapa. Nikasogea, nikajilazimisha nikakaa ama mama alipokaa hapo hapo alipokaa hapo.
Mstari wa pili. Ndio.
Nikakaa hicho kiti hicho hicho nakumbuka.
Ndio.
Kaa pale basi prophet akasema imbeni nani simameni mshangilie. Mimi sijui kuja kwa kanisa, kwa hiyo nilikuwa confused. In fact mimi naweza sema ni kama nilikuja hapa kama ajali, yani kama ajali ilitokea nikaanguka kujikuta nimeangukia tu hapa pu. Sasa vitu vinaendelea mimi sielewi, unajua? Nakafungeni si nani imbeni sifu, mimi naangalia hivi na nifanya kama sifu maana sielewi. Tuna naangalia angalia sasa muda prophet wale waliimba mpaka simu nikaona pa prophet anabiringika chini hivi nikasema huyu jamaa atakuwa ni mtu wa Mungu. Watu wengine hawa hawezi kujianani saizi kinamna hiyo yani unajua ile mtu anakuwa humble kujinani hivyo. Akasema atakuwa anyway nikawa ile nakaa hivi sijakaa vizuri, akaniambia njoo.
Akakuita.
Akaniita hapa. Akasema sasa, lakini niliomba Mungu akasema sija kaongea mengi. Nilimwambia Mungu nilimwambia Mungu mimi najua nimefanya mambo mengi mabaya, lakini sija kaniongelea hapa. Na kwa bahati nzuri prophet of course kuna mambo ananiambia mambo ya mizimu ya ulevi nini nini. Alafu akasema tuendelee tuendelee, watu tuendelee, na mimi najiambia acha prophet. Anyway basi kwa bahati nzuri hakuendelea. Akanani pale nadhani sio alielewa, sijui lakini sielewi. Basi akanani pale akasema mafuta mafuta. Mimi sielewi kinachoendelea. Kamina mafuta hapo sijui nini, mimi sielewi. Aliambia magoti. Kwa kweli aliniambia nipige magoti hapa niendelee kuomba. Kwa kweli sielewi maana sije kusali makanisa ya nilikuwa tunapiga magoti naongea kitu kimoja kimoja hata sielewi. Kaa pale mpaka nikamaliza sasa nikasema hapa nakaa nikifanya. Baadaye nikarudi ndio akaniambia inabidi uokoke. Unaona? Ile siku hiyo mkaniokolesha, namshukuru Mungu. Sasa tumeenda hivyo kweli madhabahu naona imenitendea sana. Imenitendea sana.
Amen.
Imenitendea. Na nadhani ni Mungu aliamua tu, alitafuta tu kitu cha kuniignite tu hivi kidogo niwe kwenye mstari.
Ndio. Ndio.
Nashukuru Mungu nimekuwa kwenye mstari muda mrefu. Mara ya kwanza kwanza nilikuwa sikia prophet anasema jitahidi uwe kwenye uweponi wa Mungu. Nilikuwa mimi sijui, mimi nilikuwa sielewi uweponi kivipi, sielewi. Lakini mwisho wa siku ilivyonishikaga, hiyo kitu ina raha. Ina raha kweli. Ina raha. Maana mara nyingi ilikuwa inanibeba mpaka najikuta nabubujikwa machozi bila kujua. Lakini mshukuru. Namshukuru.
Mpigie Bwana Yesu makofi. Haleluya. Ongeza makofi kwa ajili ya Bwana Yesu. Mungu akubariki sana kaka. Mungu akubariki sana.
Naendelea, siachi.
No, sasa naomba umalizie ili tumalize na prophet hapana.
Siachi. Okay. Okay, sawa. Yamepita hayo, yameenda hayo.
Ndio.
Ikaja ile kulikuwa na juma ngapi? Ilikuwa Jumapili ya kumpokea Roho Mtakatifu. Kitu kama hicho. Kulikuwa na Jumapili ya kumpokea Roho Mtakatifu kama sijakosea. Sijui ilikuwa kipindi gani.
Ndio.
So after hapo watu wamepokea Roho Mtakatifu nini? Ikaja siku ya Jumanne.
Ndio.
Prophet akawa amesema wale wangapi walimpokea Roho Mtakatifu, watu wakawa wameinua, akasema Roho Mtakatifu amewatendea nini? Mmefanya kumjua Roho Mtakatifu mliompokea, unaona?
Ndio.
Watu wakawa watu wamenani, na mimi mwenyewe nikawa haunted, kweli hapa kweli. Hamna kitu. Lakini nafikiri Mungu labda alikuwa ameshaandaa mambo yatokee na mdogo wangu yule pale, huyu anaitwa Felix.
Amen.
Huyu Anaitwa Felix. Mdogo wangu ndio, in fact ndio last born wa nyumbani kwetu. Last born. So yeye alikuwa anafanya kazi mkoani huko.
Ndio.
Na maisha alikuwa anafanya maisha yake, alikuwa na tulikuwa tumuelewi yani. Lakini mwisho wa siku tukaja kugundua mambo ni spiritual, sawa.
Ndio.
So ikaja kutokea hivyo, tukakubaliana na yule ndugu yangu mwingine, maana tulikuwa tunasali wote sasa hapa. Siku moja tukaenda up country huko. Tukaenda kuna nini, tukakuta kumbe alikuwa na maana, tukamdeliver akawa vizuri, lakini after hapo baadaye maisha yake tena akarudi vile vile nini, imeenda hivyo hivyo mpaka juzi tena tukamdeliver tena, lakini nashukuru Mungu. Labda kumalizia hapa, mimi nasema hii madhabahu sio madhabahu ya kuchezea. Yaani ngoja niongee kitu cha mwisho, naongea kitu cha mwisho, nimekumbuka saizi, nilikuwa nasema lazima nikiongee.
Naomba usikilize. Ndio.
Kuna hapo kati hapo, katikati, kipindi cha katikati hapo kitu kidogo, kipindi cha malaika afia alikuja.
Ndio.
Nilifungwa, nilishindwa kuja hapa. Kwa namna gani? Mimi mara nyingi ninapokujaga hapa huwa na doji kazini, siwadanganyi. Na doji kuja hapa. Na nilikuwa na pikipiki na rahisishia, lakini pikipiki ilipigwa ikawa imeharibika, nikashindwa kuja. Kwa hiyo ile kipindi cha, lakini siku moja nikaanza kuona kama kuna roho ya mauti inanyemelea, kwa sababu kwanza nilikuwa nachukia, nikianza kusikiliza mambo ya Mungu nachukia, unaona? Nachukia. Yaani kile nikaanza kujikuta nakuwa tofauti. Pale nikaona hapa kuna kitu. Alafu nikaanza kusikia moyo kama nachomwa chomwa hivi. Nikakumbuka kuna siku prophet anasema sijui kama kuna majini ya kunyonya damu, sijui unasikia kama unachomwa nini. Anyway, ikaenda hivyo hivyo. Nikajilazimisha nikaja hapa. Nikaja tu kwa namna niliyokuja hapa, nikaja nikaomba, lakini nikaona bado nakuwa haunted, yani kuna kifo kinaniandama. Nilikuwa naota watu wanakufa nini, kuna watu wanakufa nini. Hiyo siku nimelala hivi kitandani, nikawa sijui nini kilifanya, nikasema nimejiconnect na ile madhabahu ya pale Angels of God Ministry fully. Nilisema hivyo kabisa. Yani sijalala, nikaona vision ya prophet amepita kwa mbali hivi. Hapo nikasikia kisauti imeniambia akatoe sadaka madhabahuni. Hiyo siku inayofuata nilikuja nikatoa. Na after hapo hayo mambo sijui kuyasikia tena, afu ile nani ya ku yaani kwa kumaliza tu, hii ni kanisa, hii ni sehemu sahihi ya kusali. Tuendelee kuna nini na kumtukuza Mungu.
Amen. Amen.
Asante.
Amen.